Sikilizi, afu yani alikuwa haniridhishi. So siwezi kuwa na mwanaume mmoja. Kuweza naweza, lakini it depend huyo mwanaume anakuwa vipi. Yaani nikifika kwake ile, nikifika kwanza naanza kumkumbatia, namkisi, mambo mengine yanaendelea.
Mtoto wa 2000.
Kumchanganya, lakini nilivyoona yeye mwenyewe ananichanganya na mimi nikamchanganya.
Mambo vipi mfuatiliaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii hapa, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Mbele yako ni mwanadada ambaye ameweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufumaniwa, na ikumbuke kwamba siku za hivi karibuni ilikuwepo ni siku yake ya kuzaliwa. Wazungu wanasema happy birthday, happy birthday, si ndio eh? Yes, ni siku ya kuzaliwa kwake. So tuliona kwamba kuna baadhi ya picha ambazo ziliweza kutrend ambapo alipewa zawadi ya keki na mpenzi wake, sijui ex wake, ambaye ile zawadi ina baadhi ya screenshots ambazo alikuwa anachati na mwanaume mwingine ambaye sio huyo ambaye amempelekea keki. Tunaenda kupiga naye story kwa nini alimchiti, lakini ukimuona kiukweli ni mzuri, si haba sura yake ukimwangalia ni mtoto kweli, ni mweupe. Inawezekana kweli vishawishi ni vingi kama ambavyo wahenga wanasema mtaani kwamba mtoto mweupe hajawahi kuwa na mchumba mmoja. Ni mzuri kweli kweli. Mbele hapo nitawekea video muone shepu yake, inaita kiukweli ni mzuri ile kinoma noma. Cha msingi kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe ili usipitwe, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo utapata mkasa huu mzito dhidi ya fumanizi hili la mwanadada huyu ambaye ameweza kuletewa zawadi yenye screenshot, picha ambazo alikuwa anachati na mpenzi mwingine. Dada, mambo vipi?
Poa.
Maisha yanaendaje?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Leila.
Unaitwa Leila. Kwa mara ya kwanza mpenzi wako anakuambia ana zawadi yako ya keki, ikiwa wewe ulikuwa tayari unamchiti. Yani unapata hiyo taarifa, wewe ulipokea vipi?
Mimi nilipokea kwa sababu nilijua ni kama zawadi, kwa sababu ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, nilijua kama zawadi.
Kwa hiyo ulipokea kama zawadi. Anavyokukabidhi labda alikukabidhi pamoja na marafiki zako, au alikukabidhi wawili tu wewe na yeye mkiwa chumbani?
Kipindi ananikabidhi ile zawadi nilikuwa na marafiki zangu. Basi pale nimekaa na marafiki zangu, kanikabidhi mwenyewe nikafurahi, nikajua zawadi tu keki tunakata tunakula basi. Sikujua kama ilikuwa na zile screenshot. Tulivyofunua pale kutana na zile screenshot, basi marafiki zangu wenyewe wakashangaa wakasema, wewe vipi, imekuwaje hivi na hivi? Mimi sikutaka mambo mengi tu, niliondoka pale basi.
Ukazila.
Nikazila.
Mtazamaji, nikukumbushe tena kama huja subscribe na ni mara yako ya kwanza kabisa, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na updates zote ambazo zitakuwa zinakujia kila siku hapa. Hapa tunataka kupiga story na mwanadada huyu ili uweze kujua usiyojua. Kwa hiyo mwisho wa siku keki haikukatwa vizuri.
Kukatwa vizuri kwa sababu mimi niliondoka, niliwaachia na keki hapo hapo. Nikaondoka.
Hivyo wewe ukiwa na wapenzi watatu, wote lazima mfanye nao mapenzi au unaweza ukawa na wengine wapenzi la at say mageresha tu?
Wengine wanaweza wakawa mageresha, sio wote lazima mfanye na mapenzi.
Lakini huyu ambao ulikuwa unachiti naye, ulikuwa una date naye, kwa message zetu tulizoziona
Ndio. Nilikuwa na date naye ndio.
ulikuwa unachiti.
Nilikuwa na cheat.
Hivi sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Una wapenzi wangapi jumla ukiachana hawa ambao wamekuwa wazi?
Mimi sina wengine, nafikiri walikuwa ni hao wawili.
Wawili. Baada ya hizo taarifa kuonekana zimesambaa sana na kuonekana wewe ni mwanamke fulani ambaye una tabia za kiumalaya. Mpenzi gani ambaye alireact kwa ukubwa, huyu ambaye amekuletea keki au huyo mwingine?
Ni huyo aliyoniletea keki ndo alireact.
Alireact vibaya. Alikwambia maneno gani anapokupa hiyo keki?
Yani kipindi ananiletea ile keki, yani alikuja na furaha, ni kama sio, ni kama yani hayani hamna chochote kilichotokea. Amefika tu pale, nimekuletea zawadi ile sijui siku yako ya kuzaliwa nini na nini, hivyo yani.
Alikuletea keki tu au kuna zawadi zingine pia alikuletea?
Ilikuwa ni keki tu, sijui kama kuna zawadi zingine aliniletea kwa sababu mimi nilivyoona tu vile nikaondoka.
Mtazamaji, mkasa ni mzito eh? Anaongea anajiamini huyu kweli, weupe wana balaa. Kwa hiyo kiufupi wewe huwezi kuwa na mwanaume mmoja.
So siwezi kuwa na mwanaume mmoja. Kuweza naweza, lakini it depend huyo mwanaume anakuwa vipi.
Inategemeana. Kitu gani ambacho Kitakufanya mwanaume umpende kwa 100%? Yaani kitu gani ambacho mwanaume akiwa nacho au kikifanya unampenda kwa 100%?
Tuseme yani akiishi vizuri na mimi, yani kwa mfano nitachomwambia anatekeleza. Kama nikisema niseme labda tuseme yani niseme labda awe ananizingatia, yani kila kitu ninachomwambia na yeye anachoniambia anatekeleza hivyo.
Huyo aliyokuletea keki mpaka ukamchiti, kitu gani ambacho alifeli?
Alikuwa hanisikilizi, afu yani alikuwa haniridhishi.
Akulizishi kwa maana ipi? Yaani akupi pesa ya kukutosheleza au akulizishi kwa maana ya tendo, labda kuna vitu vingi. Nini?
Kwa maana ya tendo.
Tendo la ndoa. Kifanya naye uenjoy. Sasa ungemwambia angepambana jamani. Au ulikuwa unamwambia lakini bado unaona ngoma ngumu?
Ndio nilimwambia, lakini sijui alikuwa ananifanyia makusudi, sijui alikuwa hanielewi, mimi sijui.
Hivi kumbe mwanamke ukiona umefanya tendo la ndoa na mpenzi wako asipokulizisha inabidi uchiti, si ndio?
Hapana. Hutakiwi kuchiti.
Mbona wewe ulichiti sana?
Swali lako gumu.
Ikitokea labda na opportunity sasa wote wakaamua kukaa pamoja wabageni kwamba wakusamehe na wakaamua uchague mmoja akuoe, utamchagua yupi? Huyu ambaye ulikuwa unachiti au huyu ambaye amekuletea keki?
Niliyekuwa nachiti naye.
Ndio anakuoa. Huyu aliyokuletea keki hutaki.
Sitaki.
Hivi huyu aliyokuletea keki kuna mahusiano naye, kwenye mahusiano na muda naye gani?
Ni muda mrefu, kama ilikuwa ni nakumbuka mwanzo ilikuwa kipindi kile ilikuwa ni tuseme kama miaka 3 hivi.
Upo naye kwenye mahusiano. Na umeshamchanganya kwa hiyo miaka 3 na wanaume wangapi? Au yani mix zake zimekaa?
Kiukweli sikuwahi kumchanganya, lakini nilivyoona yeye mwenyewe ananichanganya na mimi nikamchanganya.
Ila yeye wagachi.
Kiukweli sijajua kama huwaga anachiti, maana hata simu yake nikishika ni mkali kweli.
Hivi ukifika kwa mpenzi wako yoyote yule, iwe huyu aliyokuletea keki au huyu uliokuwa unachiti naye, ukifika tu let's say labda umeenda saa 4 asubuhi, kitu gani cha kwanza ambacho unamfanyia?
Yaani nikifika kwake ile, nikifika kwanza naanza kumkumbatia, namkisi, mambo mengine yanaendelea.
Mtoto wa 2000. Tendo huwa ni swala la process ya ngapi? Yani umeshamkisi, umeshafanya nini? Tendo huwaga ni swala la mwisho kabisa, katikati au mwanzo? Hali maana yake sisi tumezoea huku mtaani ukikutana na mshangazi utakuta anakupikia kabisa ugali, mkishashiba ndo ugali ndo mnaanza. Vipi nyinyi watoto wa 2000?
Bwana, tukishakula, tumepika, tumecheza basi.
Yeah. Mnakula chakula.
Tunakula.
Mnakula mlo kamili. Hatari.
Na nusu.
Mtazamaji bwana, ni mkasa ambao pengine keki na ya kukuonesha hapo mbele ili uweze kuitazama hiyo ambayo ina screenshots na utaelewa kitu fulani hivi bidada confidence ambayo anazipata. Nadhani kosa ni la mwanaume ambaye alikuwa hamridhishi. Labda ushawahi kujaribu kuongea naye na kusema ukamwambia kwani kitu gani au unafeli wapi? Ushawahi kuongea naye?
Ndio nishawahi kuongea naye.
Akwambia nini kinasababisha?
Alikuwa tu mkali, hataki kunieleza kwa nini kinasababisha.
Toka hiyo miaka 3 yote alikuwa anafanya hivyo au hii hali imemkuta tu baadaye? Maana mjini kuna joto, jua kali, mambo mengi hapa.
Sio miaka yote, yani hiyo hali imekuja kumkuta baadaye hivi ndio ikaja kuwa hivyo.
Au alikuzoea au wewe ulikuwa uzidishi utundu akaona huyu naye nini?
Huenda ikawa hivyo, ila sijui.
Kwa hiyo wewe unamlaumu yeye au unajilaumu wewe?
Namlaumu yeye, yeye ndo alisababisha. Mimi angekuwa amefanya vizuri hivyo mimi ningeenda mbali sasa.
Usingeenda mbali.
Nisingepeperuka hata.
Kwa maamuzi ambayo amefanya kukuanika wazi kwenye halaiki za watu wakuone kama wewe ni mwanamke malaya, mwanamke snitch, mwanamke ambaye una cheat. Akaamua kuanika message ambazo kuna chat afu ni very, yani message za mahaba sana. Unahisi kwa mwanaume unamweka kwenye kundi gani?
Sijui hata nimweke kwenye kundi gani.
Kwa sababu wanaume tumeumbiwa kaba, afu huyo design fulani kama ameshindwa hivi. Yaani wewe unamklasi wapi mpenzi wako? Hauelewi.
Sielewi hata nimweke kwenye kundi gani.
Au shushushu?
Mimi sijui. Sijui nimweke kwenye kundi gani.
Bwana we sema. Sema bwana.
Sijui.
Elewe. Kwa hiyo sasa hivi upo kwenye mahusiano na nani, au ndo vile tena kuna mmoja anakung'ang'ania bado au wote wamekuacha?
Nipo kwenye mahusiano na huyu ambaye nilikuwa na chiti naye.
Eh, ndio upo naye. Kweli. Fresh. Mtazamaji, hakikisha umesubscribe. Enjoy your time na kupenda sana, nikutakia siku njema sana rafiki yangu. Yes, tunaendelea kupiga story na mwanadada huyu ambaye ameletewa keki yenye screenshot za mpenzi wake mwingine na mpenzi wake mwingine. Ni mkasa ambao pengine utajiuliza maswali mengi kwa nini alifanya maamuzi hayo. Basi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua yale usiyoyajua, kama ambavyo tuweza kupata taarifa kipindi cha nyuma ambapo alisema kuwa alikuwa hamridhishi kwa namna moja au nyingine. Huyu ambaye unachiti naye sasa hivi, I mean huyu mpenzi wako mwingine sasa hivi, una mpango huyu aliyokuletea keki muachane naye au unamsikiliza bado yeye?
Mimi na mpango niachane naye kwa sababu kama nilikuwa nimekosea hivyo angenifuata, aniulize shida nini mpaka nimefanya hivyo, tuelekezane yaishi. Sasa yeye mwenzangu naona kaniletea pale yani screenshot sijui zile nini na nini. Kwa mimi nikaona itakuwa sio poa wala nini. Hivyo ndo yani
Hivi yeye labda ushakumfumania?
kwenye message nishawahi kumfumania. Ila tu nikasamee nikamrudia tuendelee.
Ah, wewe ulimsamehe. Ila yeye ndo hataki kukusamehe.
Maana yeye tuseme yani amekasirika kafika mwisho, yani kama makosa yasiyosameheka hivi.
Kwa hiyo kiufupi wewe humtaki tena.
Ndio mimi simtaki tena.
Bro, umeyakanyaga bwana. Bidada hapa amesema hakutaki tena, anataka kuendelea kuwa na mahusiano na huyu mwanaume mwingine ambaye hana maneno mengi. Miaka 3 ni mingi sana. Mlikuwa mna future gani? Labda mje mfunge ndoa, mje muoane kabla ya yote haya hayajatokea. Yaani mlikuwa mna future gani au mlikuwa bado mnapotezeana muda watoto wa mjini?
Kiukweli yani tulikuwa tumepanga yani tuseme tu zilibaki yani kama sijui siku kadhaa tu twende kwa wazazi hivi, tuoane, mwisho wa siku tuwe na watoto wetu na maisha yetu.
Nani alikuwa anamlazimisha sana mwenzie kwenda kutambulishana? Nani yani alikuwa anasema nataka nikakutambulishe, nikakutambulishe? Nani? Ni wewe au yeye?
Ni mimi.
Kumbe ulimpenda bwana. Kwa hiyo angeenda kukutambulisha naona mpenzi wako mwingine basi tu yani. Ungeolewa bado na mpenzi wako mwingine sawa.
No, yani kwa sababu angekuwa amenioa, yani yule mwingine ningekuwa nimeachana naye kwa sababu yani ningekuwa yani na muheshimu.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi ulikuwepo una beti kwamba atakaye kuwa bora kwangu, atakaye pambania kombe, I mean tutakayefika naye final ndo huyo huyo ambaye atanioa. Kitu gani ambacho huaga kabla hujamkubalia mwanaume huwa unakiangalia?
Kabla sijamkubalia.
Yaani akikutongoza, kitu gani ambacho huaga unakiangalia kabla hujamkubalia?
Kwanza yani tuseme bwana muangalie kwanza yani namwangalia jinsi alivyo, yani yeye kama yeye. Kitu kingine namwangalia yani atanizingatia akiwa na mimi.
Physical appearance, yani nataka hapo kuna mtazamaji hapo huenda na kutazama physical appearance unamwangalia nini? Awe mrefu, awe mnene, awe mfupi, awe yani physical appearance, achana na tabia kama tabia. Physical appearance unapenda au mweupe kama wewe au mweusi black na nini, yani awe ameenda hewani, yani unapenda mwanaume aina gani kabla hujamkubalia?
Awe mrefu, afu mpana hivi kidogo. Afu awe na ndevu.
Awe na ndevu. Cameraman pale unamwacha hoi bwana, ndugu yangu cameraman umetengwa huko. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo rangi uangalie.
Rangi yani au mweusi.
Kwa hiyo kiufupi amekuletea zawadi, amekukuta unaishi sehemu nyingine, it means huwa hauishi naye. Unaishi na nani nyumbani?
Yani nyumbani kwetu sisi au kwangu mimi.
Au unaishi peke yako au unaishi labda na familia au nini?
Kwa familia mimi nishatoka, yani naishi mimi kama mimi na rafiki yangu mmoja hivi.
Unaishi mwenyewe. Mnaishi wawili. Vipi, huwa unamleta mwanaume wako kwenye chumba chako?
Hapana, labda akija amekuja tu yani kama kunisalimia basi, sio nimlete aje kulala, hapana.
Huwezi. Kodi analipa nani?
Nalipa mwenyewe.
Hujawahi kumlilia mwanaume wako kwamba akulipie kodi na?
Nimewahi.
Sasa akilipa ndo asilale kweli?
Hapana, Hapana, mimi bana, mimi siwezi kumleta mwanaume wangu mimi ajalale kwangu, mimi siwezi.
Hivi kuchiti ni nini? Kuchiti ni kuwa na wanaume wengi? Kuchiti ni kufanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti? Kuchiti ni nini? Yaani nataka uniambie kwamba kuchiti ni nini? Yaani kusaliti ni nini?
Yaani kusaliti.
Sasa kwenye masuala mazima ya kimahusiano, yes, kusaliti ni nini?
Kusaliti yani ni ile hali ya yani ya kuwa na mwanaume, yani una mwanaume wako afu unakuwa tena na mwingine, unakuwa na mahusiano zaidi ya moja.
Ndio unakuwa mchiti. Malaya ni mtu aina gani?
Malaya kwa mimi ninavyojua malaya wale wanaojiuza.
Kwani kujiuza ni nini? Kama mtu ameoa mke na anamhudumia kila siku, anaacha kodi ya meza 5,000 na mtu anayejiuza unaenda kumnunua, tunaenda kumnunua kwa 5,000. Malaya ni yupi au malaya ni nani?
Malaya wale watu ambao hawana kazi. Ikifika katika mida ya usiku, mfano ukienda pale luxury pale utawakuta wanajiuza pale. Yaani wanauza miili yao, yani tuseme yani kama miili yao ni kitega uchumi, sijui niseme hivyo.
Shingapi hivi wanauzana?
Kiukweli mimi sijui kwa sababu sijawahi kufanya hivyo.
Ushakutana siku moja na mpenzi wako yoyote tu, hata kama sio hawa, akakupa, I mean baada ya kumaliza tendo akakupa hela?
Hapana.
Uongo.
Ukweli hapana. Yaani haijawahi kuwa hivyo.
Ah, yaani anakupa hela sio kwa maana ya kukununua, anakupa tu hela yani I mean mahabuba wake.
Hapana.
Kweli. Ila wewe mtazamaji, sehemu ya comment section naomba uweke comment yako uone, lakini mimi siamini sana kwenye hilo. Lakini pia kama hujasubscribe bandugu, hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii hapa iliyoandikwa subscribe ili usipitwe. Tunaendelea kupiga story na mrembo huyu. Ni mrembo kweli kweli, ukimtazama kikweli, mimi nilikuwa naangalia hapa, ni mweupe, ana vipele fulani hivi. Nadhani wanaume vipele mnavijuaga matumizi yake, si ndio eh? Yes, so ni mzuri kiukweli. Mimi naweza nikasema usijifiche sasa. Ni mzuri kiukweli. Eh bwana, sisi tumeshukuru kwa ushirikiano wako. Basi tunatamani sana siku moja wewe na mpenzi wako tuwahoji.
Yaani huyo ambaye
Sijui sasa yupi ambao unampenda, ambao unatamani watu wamjue sasa.
wamjue huyo ambaye yani nilikuwa na chichi naye.
Ndio unayetaka watu angalau wamjue. Ikitokea naye umegundua na mpenzi mwingine na wewe hakupendi kama vile ambavyo unampenda, utachukua jukumu gani?
Kiukweli utakuwa ni mgomvi mzito, yani hata sielewi nitafanyeje. Yani sitaki hata kuimagine kwanza.
Hivi ushakupigana na mwanamke mwenzako kisa mwanaume?
Yeah, nimewahi.
Ulipigwa ulipigwa?